Kukusifu, kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu, kukusifu sana, kukusifu sana.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine ya leo. Ametupa neema tena ili tumwabudu. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote katika ibada hii ya Jumapili ya leo, ikiwa ni ibada ya kwanza. Leo hii ni Jumapili ya 16 baada ya Pentekoste, na wazo kuu ni wokovu wetu. Ibada hii itakuwa ni ya ushirika mtakatifu, vitabu vya sala vya jimbo, ukurasa ule wa 60. Tutaanza ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: pende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Tupige magoti kwa ajili ya ungamo. Basi hali tumetulia mbele za Bwana na tushirikiane ungamo. Mwenyezi Mungu,
Kwamba tumetenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutotimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
tusimame tushirikiane kusema utukufu, ukurasa ule wa 62. Utukufu na Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu walioridhia. Tunakusifu, tunakuhimidi, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana na Mwana pekee Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Uichukuaye dhambi ya ulimwengu, kubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Kwa kuwa ndiye peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Ikiwa leo ni Jumapili ya 16 baada ya Pentekoste, na wazo kuu kama tulivyosema ni wokovu wetu. Na tuombe. E Bwana, twakusihi ulilinde kanisa lako kwa rehema zako za daima, na kwa sababu binadamu dhaifu huanguka pasipo wewe, utukinge na yote yawezayo kutudhuru, utuongoze kwenye yote yatufaayo kwa wokovu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kanisa tukae. Karibu kwa Yerusalemu.
Atakuhifadhi, atakutunza Bwana. Ujana wako ataulegeza kama tai, uzee wako ataushibisha mema. Atakulinda uingiapo utokapo, atakuhifadhi, atakutunza Bwana. Ujana wako ataulegeza kama tai, uzee wako ataushibisha mema.
Ukimtumikia Mungu kwa roho na kweli, hakika Bwana atakuwa nawe. Ukimtumikia Mungu kwa roho na kweli, hakika Bwana atakuwa nawe. Ukimtumikia Mungu kwa roho na kweli, hakika Bwana atakuwa nawe. Ukimtumikia Mungu kwa roho na kweli,
Hakika Bwana,
hakika Bwana atakuwa nawe.
Bwana Atakuwa wewe,
Atakuwa na wewe Bwana,
atakuwa na wewe,
atakuwa na wewe Yesu,
atakuwa na wewe,
atakuwa na wewe Bwana,
mwisho wa yote
atakupa mlango wa kutokea,
atakuwa na wewe,
atakuwa na wewe Bwana,
na wewe,
atakuwa na wewe Yesu,
atakuwa nawe, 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 nawe,
atakuwa na wewe Bwana,
mwisho wa yote
atakupa mlango wa kutokea.
Atakuwa na wewe Bwana, atakuwa na wewe Yesu, atakuwa na wewe Bwana, mwisho atakupa mlango wa kutokea. Atakuwa wewe Bwana, atakuwa na wewe Yesu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Yoshua sura ya 24
Mstari wa 14 hadi wa 25. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu, na kutulinda katika njia ile tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tulipopita katikati yao.
Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu, kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni. Ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuwaangamiza, baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu na ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye. Wakasema, sisi tu mashahidi. Akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hawa watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo huko Shekemu. Na hili ndiyo neno la Bwana.
Kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 6, tutaanza na aya ya 11 mpaka aya ya 18. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Tazameni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wote wakaao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaosurutishwa kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu, kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawashiriki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe, wapate kuona fahari katika miili yenu. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu, na mimi kwa ulimwengu, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, maana kwa Israeli wa Mungu. Mstari wa 17. Tangu sasa mtu asimtabishe, kwa maana nitachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mstari wa 18 na wa mwisho. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Na hili ndio neno la Mungu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna wa kulingana nawe, Mungu wa miungu duniani. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna wa
Vusha wana wa Israeli, ni wewe Mungu. Uliwavusha wana wa Israeli, ni wewe Mungu.
Ulitembea juu ya maji, ni wewe Mungu. Ulitembea juu ya maji, ni wewe Mungu. Uliwaokoa Nuhu na wanao.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 6, itaanza na aya ya 24 hadi ya 34. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Ndilo neno la Bwana.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima.
La Yesu Kristo Mungu aliye hai. Sifa na utukufu ni vyako e Mungu uliyetukuka mbinguni na duniani pia. Karibu Bwana Yesu, seme nasi kwa maisha yetu na kwa neno lako, na kila mmoja akaone utukufu wako na kile ulichokusudia katika maisha yetu, katika jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kila mmoja aseme amen. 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 Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya sisi sote kutujalia neema na afya hata kuwepo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa wema wowote, sio kwa ujasiri ama urembo wowote, ni kwa neema ya Mungu sisi leo tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunapoangalia wazo kuu, habari ya wokovu wetu, tunajivunia Mungu aliyetupenda kwa upendo wa kweli na hata akakubali kumtoa mwana wake Yesu Kristo afe msalabani, aumizwe, mimi na wewe tupone. Tukapokea wokovu wa kweli kwa sababu ya Mungu aliyetupenda, na ndiyo maana tunaishi kwa neema yake hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu yangu, huwezi kujua maana ya kuokolewa kama hujawahi kupita kwenye tabu. Kama umewahi kuvushwa kutoka kwenye basi iliyopata ajali ukapitia kwenye dirisha, utajua maana ya wokovu. Umeokolewa. Usijaribu kwenye ndege. Kwenye ndege lile dirisha haupiti. Kwenye ndege ukipata majanga, omba neema ya Mungu kama utaishi au unaondoka. Kadirisha ni kadogo, kwenye basi unaweza ukajitahidi. Na wengine wameandika emergency door, unalibomoa, huna kesi. Maisha yanaendelea. Siku moja hapo feri za Busisi nikasafiri na feri moja, halafu ikapoteza mwelekeo, ikaanza kwenda kwingine tu. Hafu waliomo ndani humo kila mmoja anaanza kujiona kwamba hivi ndo naenda mbinguni au bado ninaishi. Anajaribu kufikiri msaada uko wapi. Na wakati ule wale mliokuwepo siku nyingi, kulikuwa na kaboti fulani kadogo. Ikisha kuja jamu kama hiyo, kanakuja kuleta msaada wa kulisukuma lile liferi likubwa mpaka likagoe. Kwa hiyo kenyewe kanajitahidi, ni kadogo, kanalisukuma likubwa. Halafu kanakwenda, mwisho wa siku kakigoa, kakifika. Unaanza kuona kwamba uko usalama kwenye maisha ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwanadamu bila Mungu ni sawa na maisha yenye giza nene na lisiloelezeka. Maisha ya mwanadamu ambaye hana Mungu ni sawa na gari ambalo halina bureki, halafu linakwenda Ngara kwenye milima ya K9. Huyu anakwenda kufa, hana nuru. Gari ambalo halina bureki halifai kwa matumizi yoyote ya kibinadamu. Maisha ya mwanadamu ambaye hana Mungu hayana utukufu mahali popote, iwe ni duniani ama mbinguni. Na wakati mwingine unajiuliza maswali, hawa watu ambao hawampendi Mungu wanatafuta nini kwenye dunia hii? Inafika maisha yao ni ya ajabu ajabu, hayana nuru, hayana Ukristo ndani yake. Kama ni kwenye familia, nisha kwenda kwenye familia moja ya watu ambao hawampendi Mungu. Chakula kikiiva, anayemaliza kunawa ndiyo anaanza kula. Hakuna utaratibu. Mahali penye kumpenda Mungu mnasema jamani, tumshukuru Mungu kwa chakula alichotupa leo. Kuna wengine hawana hiki chakula. Mnaomba pamoja kumwambia Mungu asante kwa riziki hii. Huko Sudani na mahali pengine ama ni Libya, wanatamani kukiona chakula hiki, hawawezi kukiona, lakini kwa neema yako Mungu umetupa. Halafu wewe unakula tu, hata kusema asante hamna. Mtu wa ajabu sana. Na wengine wakati wa kulala amechoshwa na kazi nyingi, anakwenda kujitupa tu kitandani, hata hajui kama alitandika au hakutandika. Hana muda wa kufikiri kwamba kuna haja ya kumuomba Mungu kabla ya kwenda kulala.
Kumshukuru Mungu kwa yale ambayo yamefanyika kutwa nzima ya leo. Inawezekana ni kazi ngumu, Mungu amekuvusha. Unamwambia asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe umetupendelea. Niliwaambia siku moja hapa, na wengine ni wajanja wajanja. Akijua kwamba huwa anarudi amechoka, akiondoka asubuhi anaweka kabisa na neti tayari. Yaani anaporudi asiangalie kuweka neti, aingie tu. Mvivu huyu kuomba. Na wengine wamejitahidi, anasema basi nitaomba kwenye neti, nikiwa nimeingia kwenye neti niombe. Na walio wengi hawasemi amina. Wanapitiliza kulala, hawaombi. Hana muda na Mungu. Maisha ya mwanadamu ambaye hana Mungu hayana utukufu, na nimesema ni kama giza nene na lisiloelezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo mtume akazitambulisha siku zile za hatari. Ukisoma katika ile nyaraka ya Timotheo ya pili sura ya 3, Biblia inasema mstari wa kwanza kwenye waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 3, ametaja maisha yenye nyakati za mwisho. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Na wale wasomi wazuri wa Biblia, kimsingi leo mimi na wewe tunaishi hata sasa kwenye siku za mwisho. Siku za mwisho zilianza baada tu ya Yesu Kristo kufufuka na kupaa. Alipopaa, walioishi baada ya kupaa na sisi tuliopo leo wanaishi kwenye siku za mwisho. Kwa Biblia inasema kwenye siku hizo za mwisho ziko hatari. Biblia hapa inataja hatari zenyewe. Mstari wa pili anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Huko kwenye siku za mwisho, ukianza kuona kuna mtu amekaa kwenye ndoa na mke wake na familia yake, lakini yeye anajua kabisa akiwa kazini na anaagiza kuku yote na utumbo wake peke yake, anakula. Halafu akija nyumbani anasema nasikia kichwa kinauma, amemaliza kuku. Mwenye kujipenda mwenyewe, wakati familia ameiacha katika mazingira yasiyopendeza wakati wowote. Biblia inasema katika siku hizi watu wenye kujipenda wenyewe. Kwa nini usiagize hayo ukapeleka na familia wakashiriki? Moyo wako unatamani peke yako. Biblia inasema watu wa aina hiyo wanaishi katika siku za mwisho. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kila kizuri ni cha kwao. Na imefikia hata kuna wanadamu duniani, ikitokea mtu ana hela nyingi akamwambia kwamba naomba nikupe hela hizi umuue mmeo au mkeo, wataua. Unajua, kama hujayaona sikiliza vyombo vya habari vinasimulia. Anakuua ili utoe hela, na wengi wanakuwa wanaficha ficha hela. Ninyi kina baba wenzangu, mwe mnatoa hela, utakwenda. Ukiombwa hela, toa hela ili maisha yawe rahisi. Kuna mahali fulani niliwahi kuishi huko, jamii nyingi ya watu wale wanaozungukwa, wale kina mama wajane ni wengi, na ukifuatilia fuatilia kuna maisha ambayo hayakuwa sawa sawa, hawa kina baba wakaenda. Watu wenye kupenda fedha hawampendi Mungu, na tumetumia muda mwingi kwa kweli. Sasa Biblia inasema watu wa aina hii watasikika na kuonekana kwenye siku za mwisho. Lakini labda jambo lingine anasema watu wenye kujisifu, na hawa wapo, anajisifu hata kwa yale waliofanya wengine. Anasema bila mimi msingeweza kufanya lolote. Wewe ni nani eti? Unajiuliza, kwenye timu ya mpira wanacheza watu 11 na anayefunga goli amefunga kwa sababu ameletewa mpira. Halafu wewe unajisifu, unapewa hela halafu hautugawii. Wewe una akili kweli wewe? Tumesababisha sisi ufunge goli. Ukipewa hela leta kwenye timu kwamba tulifanya wote vizuri. Lakini kwa sababu hiyo haipo, wanasema wanajisifu, mimi ndo nimefanya. Tukikuacha peke yako utafanya eti?
Ninyi wanakwaya, ukisolo vizuri kabisa, alafu unasikia na watu wamepiga makofi, unajisifu eti. Watu wenye kujisifu. Lakini na wengine wamesema wenye kiburi. Nilikuwa naangalia mahali fulani vimisemo misemo vya watu humo kwenye mtandao. Mama anamuuliza mume wake, hivi kwa nini baba fulani ukiishiwa hela ndio unakaa nyumbani? Yaani ukiwa na hela haukai nyumbani, ukiishiwa unashinda hapa. Na kale kababa kanajibu kwa kiburi kanasema, ulishaona gari inatembea bila petroli? Wenye kiburi. Anaulizwa swala la matengenezo moyoni, halafu anajibu gari likishapata petroli halikai nyumbani. Anapotea. Watu wenye kiburi. Lakini wengine Biblia inasema wenye kutukana. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wanajua kutukana kama amesomea. Yaani akianza kukutukana kimbia. Matusi yamepangiliwa kama ana digrii. Anatoa moja linakuja lingine, hujakasa umepigwa lingine. Ukisikia watu wa aina hii wameanza wenye kutukana, kimbia. Biblia inasema wapo watu wataalamu wa kutukana. Yaani ni kama ule mdomo wake umeibiwa na shetani na ukachukuliwa jumla. Na hii midomo mpaka Biblia imesema mahali fulani niliwahi kuwasomea hapa, Bwana anaikata midomo ya hivi, Zaburi ile sura ya 12. Hii midomo ya hatari hatari inakatwa. Zaburi 12 mstari wa 3 anasema hivi, Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza. Haya ya kujipendekeza yanakatwa. Unakuwa mtu wa kutukana mwanzo mwisho. Watu wa ajabu sana. Lakini wengine wameambiwa ni watoto wasiotii wazazi wao. Sisi wote tulizaliwa na kila mmoja analelewa mahali alipo. Inawezekana umejaliwa neema ya kuwatunza wazazi wako waliokuzaa, lakini wakati mwingine tumeshindwa kuwajibika. Na humo kwenye mitandao wanaweza kuwa wanasema, inakuwaje wazazi wawili wamezaa watoto 11 na wakawalea vizuri, lakini ninyi watoto 11 wameshindwa kulea wazazi wawili. Na wakati mwingine tumeishi kwenye maisha ya laana bila kujua. Unaishi mjini, umeweka na msauzi nyumba nzuri, lakini kwenu kuna slope. Na wengine ni wajanja, akifa anasema mnizike tu mjini, tutakupeleka kwenu tukapajue. Kama haukujipanga kwenu, tutakupeleka kwenu tukajue kama mlijenga misonge. Badala ya kutengeneza mazingira ambayo wazazi wataiona heshima, alafu umetengeneza maisha yako mjini, unatambulika ni wa mjini, ukifa unaanza kuacha wosia. Mimi ni alipokufa alisema azikwe mjini, nikiwepo kwenye ibada hiyo tunakupeleka. Watu wasiotii wazazi hawafai kuwepo. Lakini wengine wasiowapenda wengine, na nao ni wengi. Ukivaa tu vizuri anakasirika. Ukibadilisha tu nywele, wigi likalalia kulia, anakasirika. Mwingine akibadilisha wigi likaja huku mbele anakasirika. Na wakati mwingine hujui mwenzio anabadilisha wigi, labda anatafuta mchumba. Yanakuhusu nini wewe? Mwenzio ana mipango mikakati kwenye maisha yake, wewe yanakuhusu nini? Anakuwa hakupendi. Wengine tu kwa bahati mbaya, labda ni mlemavu wa mguu, anatembea hajakaa sawa sawa, halafu mwingine anamuona anasema huyu naye mbona anatuchelewesha kutembea? Yaani watu wasiopenda wengine. Kwani ni yeye anayetaka kukuchelewesha? Wewe kama unayaona hayo, si uendelee mbele, na nafasi bado ipo ya kutosha. Watu wasiopenda wengine. Lakini Biblia inasema na wakali, na wakali wamekumbukwa. Hawa watu wapo. Usimuulize jambo lolote, yeye siku zote ni mkali. Hivi mpendwa, mbona wiki mbili hujasali? Wewe unanifuatilia, wewe ni nani?
Anakuhusu nini? Anakutakia mema ya kiimani. Lakini wengine wameitwa hapa wasaliti. Watu wanaishi pamoja lakini wana ujasiri hata wa kuua wengine. Wasaliti hawa wasiotaka kuambiwa ukweli. Lakini wengine wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu na wenye maarifa yaliyoongezeka. Ndugu zangu, ukifuatilia huko duniani kuna watu ambao wamefika level za kumsogelea Mungu ufahamu, na wamefika mahali wakashindwa kutambua nguvu za Mungu katika maisha yao. Na ndugu yangu, ngoja nikwambie, Mungu hadhihakiwi. Chochote upandacho ndicho unachokivuna. Mungu atupe neema tusimkose kwa lolote. Lakini matendo yasiyofaa yamemfanya Mungu achukizwe na wanadamu waliowaumba kwa sura na mfano wake. Unaishi kwenye kanisa na mahali ambapo watu wanasimama kuhubiri habari ya ushoga na usagaji kwa nguvu zao zote, na wanasimulia na kusema haya ni mambo yanayosikika na lazima yafanyike. Hapa Mungu anawaangalia hawa watu. Kwa nini asishushe ghadhabu na hata kuangamiza? Ndugu zangu, ukiona unaishi kwenye amani mahali popote, jitahidi kuitunza amani. Iwe ni kwenye ndoa. Ukiona iko amani ya Mungu siku zote, itunze amani. Iwe ni kazini, ukiona iko amani ya moyo wako katikati ya kazi unazofanya, itunze amani. Na wala usijaribiwe na watu wengine wameipoteza amani kwa tamaa zao wenyewe. Ameona kitu kidogo tu kwa sababu ya rushwa amekikimbilia. Na wengine wamepoteza vitu vingi vya baraka kwa rushwa ndogo ndogo zisizokuwa na faida kwake. Na Mungu anasema amani na ulinzi wa maisha yako ni katika uaminifu na kweli. Ukiona uko katika mazingira yanayotaka kukuondoa kwa Mungu, tafakari. Na Biblia inasema hivi, wale walioitwa kama viongozi wa Mungu lazima wawe na hofu ya Mungu, wamwogope Mungu mahali popote walipo. Huwezi kusikia kwao ufisadi, huwezi kusikia kwao rushwa, huwezi kusikia kwao tamaa za utajiri, kwa sababu tunajua hivi, sisi kama wanadamu maisha yetu yamepimwa na Mungu. Tuna muda wa kuishi duniani, na wakati mwingine mwisho wa siku, pamoja na kutumia muda mwingi kuhangaikia dunia, hayana msaada wowote katika maisha yetu. Mungu atusaidie tuyatamani maisha matakatifu na tuyaishi maisha ya mbinguni tuwapo duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa
Pokea sifa
Bwana, Bwana, yeah, hakuna
mwingine
aliye, yeah, pokea sifa
Pokea sifa
Bwana, Bwana, yeah, hakuna aliye.
Tuombe kwa ajili ya matoleo yetu. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vitu vyote mbinguni na duniani ni vyako, vitu vyote vinatoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee na uzibariki sadaka hizi na watu wako tuliokutolea. Bariki kazi zetu, mashamba yetu na biashara zetu, na kila mahali Mungu tuinuliwe na kubarikiwa kwa baraka mbalimbali za mwilini na rohoni. Na sadaka hii ikafanye kazi ya kuwaleta wengi kwako na kulijenga kanisa lako. Kwa Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una wewe Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki, kama mwana wako alivyotoa mtu washirika wa mwili na damu yake, yeye usiku aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru na kutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. E Baba, kufa kwake tukutangaza, kufufuka kwake tukukiri, kurudi kwake tukutazamia. Tukufu leo. Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo thabiti milifu aliyotoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima. Nasi tunatazamia kurudi kwake kwa utukufu, na utukubali katika yetu akusihi. Tujaze Roho yako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia, kwa yeye na ndani yake kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu. Mkate tumegao ni ushirika mwili wake Kristo. Bwana mwenye rehema, ndugu zangu, na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, nasi tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulinde hata uzima wa milele, na damu ya Kristo ikulinde hata uzima wa milele. Karibuni wote mnaoshiriki.
Kukombolewa na furahi kupita kutamka, ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
Mungu wa rehema na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii tunapofikia mwisho sasa. Asante kwa ajili ya utukufu wako na hatua zote za ibada hii. Tunakuomba tena tunaporudi katika maeneo yetu ya familia zetu, tutunze na utulinde na ututangulie. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zetu zote iwalinde mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua Mungu na kumpenda na mwana wake Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi nyote sasa na hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, enendeni kwa amani.
Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani mama. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani baba. Ujijue, ujielewe, kuwa wewe mama. Ujijue, ujielewe, kuwa wewe baba. Ujijue, ujielewe, kuwa wewe kaka. Ujijue, ujielewe, kuwa wewe dada. Yusufu alikuwa Misri, alikouzwa na ndugu zake, hawakuona thamani yake walipokuwa naye. Alipokuwa uhamishoni, thamani yake ilisimama, akawa mtu mkubwa sana, mwenye kuheshimika sana. Nawe nataka nikueleze, uliyembeba huyu Yesu, thamani yako ni kubwa sana, hapo chini ya jua.
Oh, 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 oh.
Yusufu alikuwa Misri.
Tumsifu,